Kwa takriban miongo misita, wakazi wa vijiji vya Galili na Onkolde katika eneo bunge la Garsen wamesalia gizani kwa kukosa huduma za umeme. Wamekuwa tu wakifurahia umeme wanapoondoka vijijini mwao na kufika maeneo mengine ya nchi. Lakini sasa mambo yamebadilika na siku hii itasalia kuwa kumbukumbu ya muda mrefu maishani mwao baada ya kupata mwangaza. Wamejawa na furaha isiyo na kifani baada ya kusambaziwa umeme.
Kuna wengine ukisikia transformer toka wamezaliwa hawajaona, wako na miaka 60, miaka 70 hawajaona transformer, hawajaona ice cream, hawajaona vitu ambayo inatengenezwa na stima. Kwa hivyo tunashukuru hii serikali vile wametuletea hii stima. Kama jamii wa sehemu hii tunafurahia sana kupata stima.
Waliopitia kwa kukosa umeme sasa yatakuwa hadithi za hapo zamani za kale. Umeme vijijini umefaulishwa kupitia mradi wa uunganishaji umeme wa idara ya nishati nchini.
Kutoka hapa photocopy moja ya ID mpaka unaenda 24 kilomita utafute photocopy ya ID. Hiyo inachangia kwa sababu ya shilingi 10 kwenda kutoa photocopy unatoa shilingi 300. Kwa hivyo sasa hivi vile stima imekuja, hiyo gharama ya kwenda kutafuta photocopy 24 kilomita imeisha.
Safari za wengi za kutafuta huduma za umeme ili wasipitwe na mengi katika karne hii ya sayansi na teknolojia hazihitajiki tena. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mnara wa umeme katika maeneo haya, Waziri David Chirchir ameeleza kuwa wameunganisha wateja 80 kutoka maeneo tofauti zikiwemo taasisi mbalimbali, afisi za serikali na pia zahanati.
Kwenda mbele tutakuwa tukishughulikia areas which were more difficult to access because they were more expensive, but tuko katika zile harakati ya kumaliza maliza. So we'll do most of the areas, and I think that is accurate, Bwana Mbugua, in terms of really reaching most of the villages where our people live. It will be difficult to do that connection, like I've said, from Rabai to Lamu, teeing off at Danisa to this place 10 kilometers, kuja kutafuta penye watu wanaishi.
The total cost is $57 million. It's actually going to connect about 35,000 customers initially. And we are going to, it's being done in the whole country. It's divided into 5 regions, the whole of this country. The planning of this project was to ensure that there are those areas that has not been able to receive any access. Access is ensuring that the power lines are there.
Mbunge wa Garsen kwa upande wake ametoa wito kwa serikali kufikia vijiji vyote vya wafugaji na wakulima katika eneo bunge lake, akidokeza kuwa kuna haja ya shule ya sekondari ya Kipao kupewa kipaumbele kwani ukosefu wa umeme umelemaza elimu. Gertrude Burgei, K24, Nairobi.